Mwanamke mmoja anazidi kupokea matibabu katika hospitali ya Migori baada ya kupokea kichapo kutoka kwa mumewe kwa madai amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mhudumu wa bodaboda. Sophie Maroa mwenye umri wa miaka 33 amesema mumewe alianza kumpiga baada ya kumlimbikiza madai hayo. Aidha, aliwaambia wanahabari kwamba kwa miaka nyingi tu amekuwa akipitia mateso kutoka kwa mumewe ila akayanyamazia. Wahudumu wa afya katika hospitali hiyo wanasema mara nyingi wanapokea visa vya aina hiyo ila wengi wanaogopa kuripoti kujikinga na dhuluma zaidi.
Alinivuruta akanigongesha kwa ukuta wa nyumba. Hii sehemu ikavimba kichwa. Bado nikajaribu kumwomba anisamehe ama aniache tu niende kuliko kuniumiza, hakukubali hayo. Alinipiga sana nikaumia mgongo na mapaja. Nikakaa ndani kama siku 3. Sasa kulivyoamkia hiyo siku baada ya kunipiga nikamwambia niitie daktari aje anitibu, sijiwezi. Siwezi ona macho na siwezi kutembea.
When she came, she was reviewed by the ophthalmologist, which confirmed there is a subconjunctival hemorrhage. That normally comes as a result of either direct blow to the eyes or a smash of the head on a hard wall. So from the skull X-ray, it does not show anything, but we will recommend for her to do a further investigation, probably a head CT scan, which will show where the hemorrhage is, the bleeding is coming from.
Kwa hivyo hili swala la kupigwa limekuwa ni kila mara kila mara anapigwa, sio kwamba ni swala la siku moja, ni swala la siku nyingi. Kwa hivyo tumefikia leo mpaka tumeona kwamba ni vizuri kidogo watu nao wengine ambao wana uwezo wa kusaidia wanaweza ingilia kati, sababu mara nyingi anapigwa, anaambiwa kwamba hawezi fanya chochote sababu hana uwezo, anapigwa vibaya sana. Kama yeye alipigwa juzi, ilibidi mama yake apigiwe simu na mume wake aambiwe njoo ufuate takataka yako na ua, njoo uchukue.
The most challenge that we receive here is gender-based violence, whereby most of our women are being battled at home by their husbands, brothers-in-law, and even their own brothers. But surprisingly, most of them that we treat here, they fear for reporting to the police because all the cases we receive, we refer them to the police station so that they can fill P3 form so as to action to be taken to the offender. But most of them fear taking action because the people who battle them are the same people they live with back at home. Some of them are their husbands who paid dowry. So they fear, the brothers of these ladies fear that when their sisters report, the dowry might be requested back.